Ya, mtazamaji huku pale anauliza huyu jamaa ni vipi? Ameoa ama ni bachelor ama inakuwaje? Mbona labda wewe unaweza ukawaambia vipi watazamaji?
Ah, mi tunaweza waambia moja ni wangoje kula biriani yangu, wangoje kula pilau, tachinja mbuzi nyingi sana na watuombee.
Eh, eh, ehe,
Wajua unaambiwa kila jambo ni maombi, lakini soon saizi kwa saizi kweli sijaoa, but napanga kuoa, so tawalika mje mkule.
mm, eh. Oh, kwa hivyo in short ni kwamba tayari mwanamama yupo. So ukisikia ndoa inapangwa bwana, ingie kwa akili kwamba mtu yupo ama sivyo bwana?
Mtu yupo, ndio maana nakwambia kuwa ngoje kula.
Eh, so wanadada ambao walikuwa pia wako pale nje wanajaribu kuangalia angalia, sema jamaa vipi yule, na pia kuangalia ukatathmini kama ameomoka sasa inakuwaje?
Eh.
Samahani sana jamaa, ndio huyo ameweza kuchukuliwa na tayari yuko na ubavu wake. Kwa hivyo tunangoja siku ya shindo la ndovu kumla mwanawe, ambayo tutapiga sherehe babu kubwa, na mimi na crew yangu tutaweza kukuita kambi pale mapema zaidi kuonyesha kwamba tunakupa uhondo moja kwa moja, au sio? Usio kwamba tuko na kipindi chetu kinachojulikana kama My Dream Wedding, na hii harusi mimi natamani sana kuifanyia Dream Wedding Program, au sio?
Na kuna jambo moja ambayo nimesema market yetu ni kubwa na market yetu ni ya East Africa.
Mm.
So unapata hiyo challenge imekuwa Mtanzania atakuwa Kitanzania, Uganda atakuwa Uganda, Mkenya atakuwa Kenya. Na unapata saizi connection ya lafudhi ya Kiswahili inazunguka mpaka Tanzania. Na unapata kila msanii ako na watu ambao wanataka kumuona.
Mm.
Ndio maana unapata audience wakwambia mimi nampenda Nuru kuliko Jasiri, nampenda Jasiri, nampenda Mbura.
Mm. Mm.
So idea mimi nilijaribu kutumia si kwa ajili hatuna hizi talent eh. Hizi talent ziko Kenya nyingi sana, but nikaamua okay, pole pole onyesha watu kuwa all of us East Africa tunaweza fanya kitu.
Mm.
Ndio maana tukaamua kuchukua Mtanzania tukamleta, tukaweza kuwa part of us. By the way, hata watu kidogo ndo wanajua. Watu wengi wanadhani yule jamani mtoto wa Mombasa, kwa sababu lafudhi zetu zinaenda zina merge, ambao language yamaanisha kama tuna language moja still we can work together.
Mm. Mm.
And hiyo ndio kitu mimi nimejaribu kufanya, na baada hata zingine ambazo mpya najaribu ku make sure kuwa itafikia mahali mpaka Watanzania pia wataweza ita wetu, kwa ajili wameona hiyo connection yetu ya jinsi ambao all of us can work together.
Mm.
But na believe tuna talent kubwa sana hapa Mombasa na tutazidi kuzisupport kwa sababu mimi hufanya 80% home ground, then 20% kupata mtu mzuri kutoka Tanzania, Uganda, chukua.
Yeah.
Hiyo ndio inaitwa exposure.
Mm. Bro, umefanya kazi safi kwanza kwa kutengeza ajira pia kwa vijana, vile vile kuweza kukuza vipaji tofauti tofauti bila kuzingatia boundaries, kwa sababu tayari umetoka kusema kwamba unaweza kuchukua mtu kutoka Tanzania, Uganda, as long as yuko na talanta, na hili ni jambo la kupigiwa mfano na kongole sana kwa hatua na azimio, kwa sababu unapokuwa na maono na usiyafanyie kazi, basi kuna watu wengi ndoto zao unazifinyilia. So huyu jamaa aliweza kutambua yeye ni nani, na saa hii yuko na takriban watu 200 ambao wanamtazama kama kioo na kama director na kama baba ambaye anaweza kuonyesha njia ni jinsi gani wanaweza kuimarisha vilivyo talents zao.
Mimi husema kitu kimoja, just do a good job.
Mm.
Ukifanya kazi nzuri, because now kuna kitu kimoja. Ndio maana mimi nakuacha, nimekuelezea kwa nikiwa 24 years nilipata project. Ningesikia for example tetesi kuwa lazima nijulikane, singepata.
Mm.
But just be creative enough and do something ambayo jua hii nikiweka kwa table hao watu wataichagua. Umeelewa kitu kama hiyo? Hapo ndo industry ina move nayo. So hizo tetesi zimekuwa na zitazidi kuwa, but kitu kimoja kuwa wewe fanya kazi nzuri, peleka wewe mpaka uzione ndio uweze ziongelea, because now kila mtu anakuja story yake. Ukiamini hiyo story yake utaenda wapi? Mtu atasema Daudi Anguka ndio apata project Mombasa.
Mm.
Mimi nitazidi kuwa hard, nazitaka na nitazitaka hata 10. Kama wewe unataka kuenda, mimi nitafanya 10.
Mm. Eh. Yeah.
Umeelewa? Lakini aim ni kuwa just do a good job so that hizi vitu ziweze move. Sasa hizi how many TV series tuko nazo Mombasa? Sasa hizi tuko na TV series ngapi sasa hizi? Tatu.
Mm.
Kovu, Pete, Nyarukia, ambayo Nyarukia sasa hizi imeenda on break, Mbona iproduce pia.
Mm.
So unapata industry hiyo ina move. Next year tunge expect we have 4 TV series ambao unapata kutakuwa na njia ya kazi na actors watakuwa na rotate. Wajua actors si kuketi mahali pamoja more than 10 years, ni kuweza kurotate, na ndio maana tunasema kuwa next year aim yetu ni kumake sure industry imekuwa active and we are going to do so many, so many projects, starting with the movies, because I'm a fan of movies, of feature films. So hiyo ndo saizi tatizo langu kubwa ambao tunataka make sure by next year aim ni kupeleka talent wetu Netflix. Aim si kuambia kuwa wako kwa TV tu, aim ni ku make sure talent wetu wako Showmax. Umeelewa? Hizo ni VOD platforms za ku make industry ina grow. So watu wasilie, watu wafanye kazi.
Hata juzi nilikuwa nakumbuka nilikuwa nafanyia watu jamaa fulani interview ambao wameweza kufanya TV series moja inajulikana kama Fikirini. Ambao Fikirini ni vijana wa hapa Mombasa, na wao pia walisema walikuwa hawadhani kama wanaweza kupenya, lakini kwa sababu walitengeza content ambayo ilikuwa na utofauti, wameweza kushinda awards mbili za Kalasha Award. So hiyo ni ishara moja safi kwamba mawazo yao na jitihada zao zinaweza zikapenya na zikalipa. So nakuunga mkono unaposema kwamba unapofanya kitu kizuri, bila shaka unaweza ukapenya na ukasonga.
So nao wao wenyewe waona walijaribu na wakaweza kuwin award na hakuna mtu pale wajua. So make sure tu kila mtu azidi kupush na kila mtu atatoka. Saizi kitu ambacho tutafanya kuwa next year tuna plan tuweza ifanya around Feb ama March, but we are planning a small workshop ambao tutaifanya under AR Studios, ambao hiyo tuna shift. So majaliwa next year we'll have a very big studio ambao tutaweza accommodate, so tuweza hapo ndani tuweza fanya workshops, tuweza kuwa na wasanii wengi wengi, and we are planning to do like a 2 to 3 days course ambao ni ya film. Tutaleta msanii ambao ni actor, ataongea na upcoming actors, watu wa cinematographer, directors, and ndio tutafanya under AR, na pia tutawalika siku tukilaunch AR Studios ambao saizi iko kwa harakati na ni place ambao tunajua tunaweza accommodate hata watu 1000. So tumeamua sasa tuende big in a way industry is a move. Ndio maana tumesema next year we want to make sure kwa industry ina move from point A to Z.
Kwa hivyo wewe sasa ni katika kazi yako ni sinema tu peke yake ama kuna kazi zingine unafanya?
Mimi sinema, mimi niliambia watu sina kazi nyingine. Kazi yangu kutengeneza sinema.
Ni sinema tu.
Yeah, yani hiyo ndo kazi yangu. Sina, naamka natengeneza story, na keti na natembea kuangalia stories. Ni uelewa, cause kutengeneza story ni kujua. Huwezi sema utakwenda kufanya kazi Uganda, hujui Uganda vile kwa fanana. Huwezi sema unaenda kufanya kazi Tanzania, hujaketi ukaketi na mtu wajua kumbe hawa watu uniqueness yao ni hii. So mimi husema for you to make stories, you have to upate hiyo exposure environment na vile binadamu wanaishi. So ni kuwa tutengeze sinema kulingana na environment. Ndio maana waambiwa tembea, tuzidi kutengeza stories. Si ndio jamaa?
Yeah. Labda utueleze tu ni siku ngapi watu huchukua kufanya mazoezi na kuact episode moja inachukua muda gani?
Au jamaa chukua time nyingi in terms of mazoezi, because unapata kama 3 days of them working on kujiworkia wao wenyewe na kuweza kufanya read throughs, then director anakuja na direct, then unapata one episode inachukua 2 days, eh? Mostly 2 days one episode. So unapata tu move na hivyo hivyo hivyo, lakini ina depend because sisi tuko na two units ambao ni team mbili, so unapata kwa siku tutashoot episodes moja, episodes mbili. So ina depend pia na environment vile itakuruhusu, na ina depend hiyo siku vile kazi itaruhusu kwenda. Saa zingine unaweza enda na hata ushoot nusu episode.
Kwa sababu labda watu hawajakuwa vizuri.
Ah, hata si watu, environment unaweza ingia, kamera imekataa, unaweza ingia hiyo siku kama kila kitu iko sawa, watu wanashoot hata two episodes.
So katika ile mpango mzima wa kuweza kushuti zile filamu pale tuko kwa scene, challenges gani pale we kama director huwa unapitia?
Challenges ni nyingi, nimekuambia nyingi sana, and siwezi ziongelea zote, nikianza kusema zote sitamaliza, but kwangu mimi imekuwa learning process. Naweza sema challenges zimekuwa ni learning process kwangu na zimenimake nimekuwa mimi ambao ni nani. Ndio maana mpaka saa hizi nasema Pete ni mtoto wangu, mtoto wangu wa kwanza, na mtoto wa kwanza unajua vile yapendwa, huyo ndo amefungua njia na ametulea. So namshukuru Pete Kwa kutufanya sisi tuwe hivi. White Doom ndio short film yangu ya kwanza ambao nilishoot na budget 6,000, but iliwin award. But kalasha ya kwanza mimi kuwin nilipata na movie inaitwa Watamati. Watamati pia ilikuwa short film. Yeah, so kalasha yangu ya kwanza ilikuwa Watamati. So nimezipata nyingi. Under AR tuna awards nyingi sana na tunashukuru kwa ajili ya nini, we've been doing a good job.
Yeah, true.
Yeah.
Zungumzia hiyo ya Nigeria, labda pale kulikuwa na watu wangapi ambao walikuwa wanashindana na wewe na ukaweza kuibuka?
Ai, unajua ile ni Africa competition. Ile tunasema ndo Oscars za Africa. So ilikuwa ni watu wengi sana tangu upitie mchujo, tangu mweka competition na kuweza kuwin yamaanisha we ni mtu mzuri Afrika. So ndio maana nasema ilitupatia picture moja kubwa, na baada ya hapo naona Mungu akatusaidia tukapata vipindi, tukashoot Nyarukia, tukashoot Pete na tuendelea kushoot.
Kwa hivyo Nyanya Rukia pia wewe ndo na shoot?
Nyarukia mimi ndo naiproduce.
Wow.
Ilikuwa kitu big mpaka leo mimi upigia watu story. Sikuamini kuwa naenda kuwin because Nigeria sijui mtu. Mimi nilifanya movie huko Mombasa, huko mbele ya mtu hapa. Hakuna mtu kwa anijua. Then movie ifike Nigeria ambao una compete na watu ambao umekuwa, because mimi ile kiti niliketi na naambia watu Ramsey Nouah yuko hapa, mimi jina langu pia liko hapo, Daudi Anguka, alafu tumeketi. Nilifeel too proud na nikasema okay, kumbe we are moving the right step. Hatukuwa na pesa by the way, haikutengezea pesa, but ile appreciation ambayo ulipata nayo ndo kila kitu. So baada ya ile siku sisi kuwin, nakwambia ilikuwa kubwa sana because watu walijua Daudi amepewa a million, millions za, milioni za pesa. Lakini sikupewa milioni za pesa, nilipata kitu ambayo inaitwa brand ilikuwa nzuri na mtu aweza niamini. Na ndio maana kutoka hapo pia unapata hata ukienda kuomba kazi ilikuwa rahisi.
Yeah, true.
Ndio maana mimi naambia watu fanya kazi.
Yeah, true.
Ukikuwa wangoja uende ufanye kazi leo alafu upate vile Daudi Anguka amefanya, huwezi. So ni wang'ang'ane zaidi na hakuna kitu fichika. Ukifanya kazi nzuri utapata utawin bro.
Yeah, ni sawa sawa.
Haina shock.
Basi labda una neno la mwisho ama yote umeyamaliza tu?
Nimemaliza yote na mimi ni kusema tu asanteni sana jamaa, na mzidi kuendelea kutengeneza stories, mzidi kuhoji watu, mzidi kuitengeneza because now hizi online TV zinazozidi kuwa nyingi. Sasa hivi watu waangalia hata Nairobi umeona vile kuendelea. Online TV ni kila kitu. Tanzania umeona hiyo ndo wanafanyia nao kazi. So I think Mombasa ndo the home of entertainment, eh? Wakati mwafanya hivi and us we find a way of supporting you guys and we are happy for this.
Yeah, thank. Mtazamaji, kama kawa kama dawa, kama kunguni kama chawa, kwamba tunaweza kufikia tamati, lakini ni kama ulivyosikia story na imani in one way or the other umeweza kutirika motisha, yani amekujenga kiasi. So hizi ni exclusive interview ambayo utakuwa unazipata mara kwa mara ndani ya Fontech TV na mambo mengi mazuri ambayo tumeweza kuandalia sana. Mtu wangu, nakwambia usiondoke, usibanduke na usibonyeze hiyo kidude, zidi kutegea Fontech TV kwa kusubscribe, share and like. Unajua nini? Mwanzo mwisho.